Sikia nimetumiwa kwa simu yangu ati Mheshimiwa Babu Owino na sister wangu anaitwa Winnie Odinga. Jina yao Ruto ametaja anataka kuwa nini? CS Kenya hii. Hiyo ndio mola niliwaambia, hii serikali niliwaambia hii serikali ni yetu. Na hii serikali baba alikufa ametuweka ndani.
Ametuacha ndani two term.
Na hatutatoka.
Hatutoki.
Wewe kama wewe ni mjaka, wewe kama wewe ni nani, unapinga hii serikali my friend, mimi nitakuface head on.
Kinoria.
Wachana nao wagonjwa. Mimi nataka niwaambie hapa hapa Jacaranda. Mheshimiwa Babu Owino na Winnie Odinga, hiyo seat mkipewa chukua. Tunataka Wajaluo wakuwe kwa serikali kuliko vile tulikuwa. Because ndio nyinyi hapa mupate vile unasaidika. Babu Owino akikuwa CS wa education, my friend, mutasoma mpaka mle mnataka.
Mpaka no school aende.
Winnie Odinga akipewa CS, mutapata ile vitu ambavyo mnataka. Opiyo Wandayi ushapewa kazi ya CS ya energy, saidia Wajaluo. Opiyo nani John Mbadi, wewe pia ulipewa pesa, tunataka tunuse pesa. So mimi nataka niwaambie watu wetu wote, baba alijua kifo yake.
Eyawa.
Raila angekuwa anajua kifo yake, hatungekuwa ndani ya serikali. Sisi Wajaluo tumepigania hii Kenya from 1962 pali mpaka maliko saa hii. Kwa nini sasa hii mnakuja kulialia hapa ati hamwezi kuwa kwa serikali?
Tuko kwa serikali.
Kwa nyinyi mlizaliwa kwa nje serikali?
Kimeru ema piny.
Ndio maana nataka niwaambie, tunataka barabara zetu za Luo Nyanza pia ikuwe na lami.
Zote.
Sasa ukienda Central mpaka corridor ya kwenda kwa boma ya mtu ni lami.
Eyawa.
Lakini wanakuja wadanganya hapa Nairobi, hapa Kenya ati mupinge serikali ndio nyinyi muendelee mkiteseka.
Wakikuyu wanatudanganya.
My friend,
Na wewe unakubali aje kudanganywa?
mimi nataka niwaambie watu wote kutoka Western Kenya, Nyanza, kutoka sijui wapi Kisii, kutoka Coast, wale walikuwa na Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga alituongelesha, amesema sisi tukue ndani ya serikali. Kama wewe ni Mjaluo unataka kupinga mambo ya serikali, which means hautaki vita mara Raila Amolo Odinga alikuwa anataka.
Eyawa.
Na tutakunyorosha kiboko kile jayo na Kenya hii.
Kabisa.
Pata 200 kwa uso.
So Babu Owino, wewe nilikwambia kitambo wakati tuliongea na wewe last week. Wewe nilikwambia my friend, mambo ya governorship itakuja kuharibu jina yako.
Eyawa.
Sakaja, Sakaja.
Wachana nayo, wachana nayo kabisa hii kitu ambayo governor ni sumu hapa Nairobi.
Kiti ameshinda.
Wewe kuja hapa Lwasa, hapa Embakasi East tung'oe hii MP. Because tukitoka hapa hao wakikuja watakuja kuchukua hapa.
Watachukua.
Na wakichukua hapa alafu governorship pia tuchengwe, my friend, tutapotea. So wewe tunataka because tuko na wewe na future. Hapa kama Luoland ukue kingpin wa Jaluo. Hiyo mimi nataka nikwambie. Kingpin hailetwangi kwa mtu. Kingpin ni kuchukua na kuna kitu ambacho inaitwa juogi, sijui na Kiswahili. Sijui inaitwa aje.
Jowi.
Juogi.
Uchawi.
Hii juogi ikikuja kwako my friend, utakuja kusaidika.
Mchawi tena.
So mimi nataka niwaambie nyinyi wote hapa Kenya vile tu tunaongea saa hii.
Inaitwa Juogi.
Nataka niwaambie wote vile mnaona hapa.
Ya mama mchawi mtamani.
Serikali ya William Samoei Ruto iko imara na serikali ya William Samoei Ruto sasa hii Raila Amolo Odinga amesimama hapa.
Two term.
Ananiona engineer, wewe unataka kusema nini? Na mimi nilikuambia ukaa kwa serikali. Alafu mimi nataka nikuwe mjinga kama wanatembea tembea bila kama songa songa ati nikuja pia ati kwa sema one time. One time ya nini?
Eyawa.
Ati unanipeleka kwa Kalonzo. Kalonzo mar Meru.
My friend, Kalonzo Musyoka hawezi kuwa president of this Republic of Kenya.
Gavana Nairobi, asimame gavana.
Eyawa.
Paka Kalonzo akikuwa president, hata mimi nakuwa president.
Kweli.
Haki ya Mungu sikudanganyi.
Kweli engineer.
Kalonzo saa hivi tunaongea na wewe saa hii. Wacha Ruto amalize term yake, mimi nimalize term yangu ndio akuje kuwa president.
Mapafu ya Kalonzo ni mbaya.
Hawa watu bwana wadogo sana. So mimi nataka niwaambie hapa Kenya hapa. Hii serikali ni yetu. Na wale wanapiga serikali na wako ndani ya serikali kutoka pale Central Kenya na Luo Nyanza, my friend, tutawafukuza asubuhi.
Watahama Kenya.
William Ruto hajai shindwa. So saa hii kama latushinda kama tuko na Uhuru Kenyatta. Hii saa hii Uhuru Kenyatta bana saa hii anapiga kelele hapa. Uhuru Kenyatta kwa serikali, Matiang'i, hii group yote saa hii wana opposition. Tulikuwa na hii Martha Karua, tulikuwa na kila mtu ako pale. Na yote na alikuwa peke yake.
Jeremiah Kioni.
So saa hii ati mnakuja ati wanataka kutoa yeye.
Sasa tuko na yeye.
Na kwa serikali, my friend, hata mimi siwezi kubali.
Ulisikia wapi?
Mimi nataka sisi Wajaluo Mimi nataka niongee na niaba ya Wajaluo. My friend, tukiwa kwa serikali, tukipanga vitu zetu, tukipanga mambo ya kingpin, tukue ndani ya serikali na tukue na umoja.
Oburu.
Alafu mimi nataka niambie watu wa ODM. Raila Amolo Odinga hakuwa ameweka kabila kwa ODM. Lakini wale viongozi wa kwa ODM saa hii, my friend, tunataka mshike wale wananchi ambao Raila aliwacha kwa ODM. Msikubali mtu mmoja atoke kwa ODM.
Sifuna stop.
Sifuna pia asitoke, lakini sasa kama uko kwa ODM pia utumie akili yako.
Akileta kichwa. Kingpin nani?
Usikuje kuharibu juu ya tumbo yako.
Kingpin nani?
Ya mwisho. Ndugu yangu ngoja kidogo.
Wacha engineer ongee.
Ya mwisho. Mimi nataka niwaambie hapa, kuna mtu ameongea hapa, oh, mara Rigathi Gachagua, mara William Ruto na Uhuru Kenyatta, ati anatengeneza ati Rigathi Gachagua kwa president. My friend, Rigathi Gachagua ni kama usiku na mchana, hakuna siku itakutana.
Huyo ni chief.
Eyawa.
Chief anakuwa president wapi?
Rigathi Gachagua na William Ruto na yawa tunasema ni kama usiku na mchana. Hakuna siku Rigathi Gachagua anaweza kuja kuwa president of this Republic of Kenya.
Eyawa.
Kwanza kitu ujue kwanza, kama wale wanaongea hiyo kitu kama wanakaa wajinga wajaenda shule. Mtu ambaye amesha kuwa impeached hii Kenya hii hawezi kuwa kitu chochote Kenya hii. Rigathi Gachagua kwanza sasa kuna kesi kotini yake ya impeachment haijaisha. Sasa atakuwa president ya nani?
Maisha 37.
So mimi nataka niwaambie my friend, Rigathi Gachagua mambo ya president. Rigathi Gachagua aliunda chama ya kutafuta pesa. Hakutafuta chama ya kutafuta presidency. So mambo ya Rigathi Gachagua toka kwa mdomo wenu. Huyo mtu si kiongozi ambaye anaongoza hii Kenya. Huyo my friend. So mimi nataka niwaambie watu wa Kenya wote, Rigathi Gachagua Kenya hii.
Chief.
Hiyo kwanza, hiyo ndiyo hesabu X, toka kwa akili kwanza, wachana mambo ya kuongea mambo ya president.
Aenda kwa
Akae huko Nyeri. Alafu na hii kama naliongea vibaya hii Mutahi Kahiga.
Mawe.
Mutahi Kahiga huyu. Mimi nataka nikwambie ukionekana mahali popote hapa Nairobi ama Kenya mzima, utajua mbio hujaona Kenya hii.
Aumwe na umbwa.
Eyawa.
Aumwe na umbwa.
Tumekuweka sasa tunakumulika kama kitu kingine. Tunakumulika macho macho hivi.
Mutahi Kahiga, wewe ni wrong turn, unakaa kama wrong turn.
Ukionekana kitu ambao ulitusi Raila, ukatusi Wajaluo, lazima apologize.
Umwe na umbwa.
Usipo apologize, tutakufukuza kama swara.
Hatutaki apology.
Tutakutoa ngwe hadi Mungu yake turu wewe.
Wewe tembea tu hapo Central, tutembea tu hapo Central.
Accident expressway.
Thank you very much. Tufunge.
Mkikuwa na.
Two term na mambo pia ukujanga inabadilika. What if sahii ukikuja kusupport Babu hapa na kesho usikie Babu amepewa minister maybe wa education, sasa utasema nini? Siasa huenda ikibadilika badilika ikibadilika badilika. Kwa hivyo tujadiliane tu kwa njia mzuri, ushinde mwenzako kwa njia mzuri. Hiyo tu ndio niko nayo.
Kisha wakati tunakuja hapa mbele kwanza kudiscuss mambo ya kingpinship. Na ndugu zangu Wajaluo, najua nitakwaza wengi, lakini naomba msamaha.
Mr. Speaker, Mr.
Inafika wakati lazima.
Speaker, tafadhali tu remind this member nini mada. Mada kuna mtu amesema mada ya kingpinship hapa.
Saidie mic.
Ah, usiseme mbona.